Mazoezi, maandalizi bila shaka yamekamilika kuelekea kwenye mchezo wa siku ya kesho. Wana Mwanza wanatamani kusikia kwa upande wa wachezaji maandalizi yamefikia wapi mpaka kufika hivi sasa.
Kwanza tunashukuru maandalizi yameenda vizuri, na pia tunashukuru kiongozi wetu mkuu wa mkoa amekuja kutembelea mazoezini. Kwa hiyo kwetu sisi ni kama faraja, na pia inazidi kutuongeza motisha ya kufanya vizuri zaidi na zaidi.
Sasa kuelekea kwenye mechi hizi tatu za mwisho, mkuu wa mkoa amezungumza mengi, na miongoni mwa wale ambao amezungumza ni kwamba bonus zinaongezeka mara mbili zaidi. Hii kama wachezaji mmeipokea vipi na ina maana gani kwenu kwenye haya mapambano kwenye mechi zilizosalia?
Kwanza sisi kama wachezaji, baada ya mkuu wa mkoa kuja kuelezea issue ya bonus kuongezeka, kwetu sisi ni kama faraja kubwa sana, na pia imezidi kutuongeza morali ama chachu ya kupata matokeo kila mechi zilizobakia. Kwa hiyo naamini kwa motisha yake yeye na motisha ya jiji, mimi naamini timu itafanya vizuri kwa mechi zilizobaki.
Sasa mmekuwa na mwendelezo mzuri sana wa ligi, na moja kati ya changamoto ambayo Pamba mkoa akipitia misimu ya nyuma kipindi haupo, wenzako inawezekana walikuwepo baadhi, ilikuwa ni kwenye kumaliza msimu. Kama wachezaji mnapoketi kuzungumza, mnafikiri nini hasa ama mnazungumza nini kwenye kipindi kama hiki?
Kipindi kama hichi kikubwa tunachozungumza ni mikakati, kwa sababu tunaenda kumaliza ligi na nadhani vile kwenye msimamo wa ligi hatujapishana sana. Wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne na wa tano, nadhani hatujapishana sana. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho tunachozungumza wachezaji kama wachezaji, ukiacha na mwalimu, safari yetu bado haijaisha. Ina maana itaisha pale kipindi ambacho tumefanikisha mission yetu ama malengo yetu. Na malengo yetu ni timu ya Pamba Jiji kupanda ligi kuu. Hicho ndio kikubwa ambacho tunazungumza mara kwa mara, wachezaji kama wachezaji na pia akiwepo mwalimu na viongozi kwa ujumla. Tunazungumza kitu kikubwa ndio hicho, kupandisha timu, timu ifikie malengo ambayo imejiwekea.
Zaidi ya miaka 20 Pamba haipo ligi kuu. Mnakwenda kupambana kama wanajeshi kurejesha ligi kuu. Wana Mwanza unawaambia nini kuelekea kwanza kwenye mchezo wa kesho? Waite uwanja wa Nyamagana.
Kikubwa mimi nadhani waendelee kutusapoti kama walivyotusapoti katika mechi zilizopita, na mimi naamini kwa mshikamano wao, kwa sapoti yao wanaotupa ya kila mechi toka tulipoanza mpaka leo hii, naamini wasife moyo na waendelee kujikweza na kuamini kuwa tunaweza timu tukaifikisha sehemu husika. Naamini mwakani Pamba Jiji itakuwa ligi kuu kwa uwezo wa Mungu na kwa uwezo wetu sisi wachezaji, viongozi pamoja na mashabiki watusapoti kwa hali na mali.
Sawa, hongera sana, kila la heri.
Nashukuru sana.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.